Mimi ni Askofu Mkuu Antony Muheria wa Jimbo Kuu la Nyeri. Tunapoangalia yanayotokea katika ulimwengu wa leo, tunaweza jiuliza kama Yesu angelikuwa akitembea mitaani mietu, angelifanyaje? Na mimi nimejiuliza sana, ni nani angelifikia, ni akina nani wagonjwa angeenda ili awaponyeshe? Wakati Yesu alipokuwa kama binadamu, Mungu mtu hapa ulimwenguni duniani, alitembea na alipoona wale wanaougua magonjwa mbalimbali, aliwaguza akawaponyesha. Magonjwa yaliyokuwepo nyakati zile sana sana yalikuwa magonjwa ya kupooza ambaye hatuwezi tukaweza jua kama ilikuwa polio, ilikuwa ugonjwa wa aina gani, na ukoma ambao twajua kwamba ulikuwepo zaidi na ulikuwa na stigma. Ukoma ulionekana kama ni ugonjwa wa dhambi, na wale waliokuwa wakiugua ugonjwa huo walikuwa wanatengwa. Kwa Kiswahili wanasema unyanyapaa, yani stigma. Chochote ambacho kiliguzia ukoma, ulikuwa ukimguza yule umepata dhambi, na lazima uende ukapate kuoshwa, kufanywa, kurudishwa katika familia, jamii ya waliokuwa wakiishi. Lazima upate kusaidiwa, upate tena usafi wa kiroho wa uhusiano na Mungu. Hivyo ndivyo Wayahudi walikuwa wanafikiri nyakati hizo. Lakini angalia, Yesu alijitokeza na hakuogopa kuwaguza wale walikuwa na ukoma. Angalia, Yesu alikaribia yoyote yule aliona akiwa na ukoma, yoyote aliyemlilia, na yoyote yule alikuwa amepooza. Wakumbuka pale katika kisima cha Siloe, wakumbuka wale walikuwa wamegonjeka, unakumbuka hata viziwi, unakumbuka hawa vipofu, unakumbuka hata yule mjane wa Naim. Hatujui yule mwanae alikuwa ameugua ugonjwa gani na akafa. Lakini hayo magonjwa yalikuwa magonjwa ambayo yalikuwa na stigma, unyanyapaa. Na ndipo leo nauliza, je, Yesu kama angelikuja leo, ni nani angewakaribia? Ni magonjwa gani leo hii ambayo yametukumba, ambayo sasa yamewekwa kwamba sisi binadamu katika jumuiya zetu na hata katika makanisa yetu tumeyafanya kuwa kama magonjwa yaliyo ya stigma, ya kutenga watu kutokana na jumuiya zetu za familia kawaida na katika kanisa. Hebu angalia kutoka kwa Injili ya Mtakatifu Marko, sura ni ya 2 kutoka mstari wa 3. Wale walikuwa wamebeba yule aliyekuwa amepooza. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawakuweza kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi Akifikiri mioyoni mwao, mbona huyu asema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema, ondoka, ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo akamwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka, akajitwika godoro lake, akatoka mbele ya wote. Hata wakastaajabu wote, wakimtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Wakenya wa Kristo na watu wa nia njema, nyakati ni hizi ambapo nafikiri kuna magonjwa matatu ambayo yametukumba, ambayo yanafanya tutenge watu kati yetu. Kwanza kabisa ni ugonjwa ambao unaitwa depression. Kadhalika tunapata watu kwa sababu ya stress, yale yanayotukumba kutokana na maisha ya hivi sasa. Mwendo wa maisha unaenda kasi zaidi, unachanganya watu, kuna shida zinatukumba, msukasuko, vita. Hayo yote yamechanganya watu akilini, na wengi sasa, wengi wetu tunaugua ugonjwa. Lakini katika vijiji, katika jumuiya, hata katika kanisa, wale wanaougua ugonjwa mara moja watu wanafikiri alifanyaje? Ni kwa sababu amechukua stress, ni vitu amefanya. Na wengineo hata wanaamini kwa ushirikina, wanasema labda hata amerogwa. Wanangu wapendwa wa Kenya na wote wa Kristo, wakati ni huu wa kujifikiri, je, ni nani nimetenga kwa sababu niliona anaugua ugonjwa? Angalia wale wanne walimbeba yule aliyekuwa amepooza wakampeleka kwa Yesu. Hawakujali vile watu watasema, walimpeleka, walimpa moyo, twende, lazima umkaribie Yesu. Ni sasa ambapo juzi tulikuwa na mkutano uliokuwa ukijadiliana juu ya magonjwa hayo yanakuja ya akili ambazo tunaita mental health, na ili tuweze kuwasaidia wale wenzetu katika familia na katika jumuiya zetu, ili wakiugua magonjwa haya tuwaelekeze kwa wale ambao watawasaidia, counselors ambaye watawazungumzia, na tena tuwape moyo kuja kanisani ili wapate nguvu ya kuendelea na kubeba mzigo, kwa sababu ni ugonjwa ulio mzito, ni mzigo mzito. Tusipowapa moyo, tusipowasaidia na kuwashika mkono, kuwaelekeza katika mahala pa sala, labda hawatakuwa na nguvu ya kufanya vile na kwenda. Si kuwaombea ili wapate kupona kwa miujiza, wapate kupona Mungu akipenda ndivyo, lakini wapelekwe kwa wale ambao watawasaidia, kwa wataalamu. Ugonjwa wa pili ambao umeonekana unaongezeka sana kati yetu ni watoto wale tunasema autistic. Hao ni watoto ambao wanarukaruka, wanazungumza, wanazunguka zunguka, hawajui labda kuongea, wanafanya sauti nyingi. Wakiingia makanisani mwetu, mara hizi nimeona wanaanza kuambiwa, yule mama aliye na huyo mtoto usije, usirudi kanisani, shika mtoto wako, bwana mtoto wako hana adabu, mtoe hapa, anatusumbua. Wakenya wa Kristo wapenzi, tunakumbuka tulizungumzia hili jambo tukasema huyo mtoto ni wetu. Ugonjwa wa autism unahitaji tuwe na uvumilivu sana na tuende pole pole kumfundisha, kumfunza huyo mtoto, tukimwonyesha hata mazungumzo na tukimwonyesha upendo mwingi zaidi, hata tusumbua kama tuna roho ya Kristo. Kristo angeliweza kuwakaribia hao walio na depression, hao ambao wamewachwa Peke zao nyumbani mwao, wazee ambao wamewachwa peke yao, hata nyakati hizi za baridi hatuwajali. Watu ambayo sasa wameingiwa na hofu, maisha inakuwa mazito, hata nyakati zingine wanasema heri nitondoke, na wanachukua maisha yao. Hata watoto wadogo, hata wazee, lazima kama Yesu tuwakaribie wanaougua ugonjwa huu, na tena ugonjwa wa autism. Tujaribu kuwakaribia akina mama, akina baba walio na watoto hawa, kuwapa moyo, kwa sababu hivyo ndivyo Kristo angelifanya. Na mwisho, wale wanaugua ugonjwa wa pombe, kwa sababu wanakunywa sana na wameshikwa na ugonjwa ambayo hawawezi kukaa bila kunywa, ama dawa za kulevya, na ndivyo walimo katika jumuiya na familia zetu, na nyakati zingine hata hatutaki kuhusiana nao, uhusiano nao, hata hatutaki kuitwa tu ni wetu, ni wa familia yetu. Kristo angelifanyaje? Makumbuka yule mwanamke aliyeshikwa akiwa na dhambi, Yesu alimwambia, wako wapi? Mimi sitakuhukumu. Wakumbuka Yesu akienda kwa yule mwanamke katika pale Siloam, wakienda akapata yule mwanamke akija kuteka maji, Msamaria, na akamzungumzia juu ya hali yake. Angalia kama yule kipofu aliyesema, Mwana Daudi, nisamehe, nisaidie. Watu wakanungunika wakasema, nyamaza. Sisi tujitokeze kusaidia hata wale wanaitwa walevi, walio na shida, kama vile Yesu angelifanya. Leo ningetaka tuamue kwamba tutaweka Ukristo wetu, hatutakuwa na ubaguzi, tutakuwa kama Kristo kuwasaidia wale walio na magonjwa haya, kuelekeza kwa yule atawasaidia, na tusife moyo hata wakigonjeka mara 3, mara 5, mara 10, tusiwahesabie, lakini tuwape moyo, tukaze mwendo na hawa ili mwishowe wamfikie Yesu Kristo aliyewangojea kuwarudisha afya ya kimwili, ya kiakili, hata ya maisha yao ya kiroho. Mungu Mwenyezi atubariki, tuwe na ujasiri wa kusaidia na kutembea na hawa wanao shida hizi za kiakili, kiroho, kimaisha, kwa sababu hivyo ndivyo Kristo angewaambia, inuka, chukua gondoro lako na uende nyumbani. Kristo atawasaidia tukimpa moyo, maisha na mikono yetu. Mwenyezi Mungu awabariki, na hasa walio na hizi shida. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Amina.